Kwa majina ni Moses Mereto Molel, natoka taasisi ya msaada wa kisheria Ngorongoro, Ngorongoro Legal Aid Center, kama mratibu wa dawati la watu wenye ulemavu. Sambamba na hilo, leo tunayo sababu ya kutoa tathmini ya kazi tuliokuja kufanya hapa wilayani Ngorongoro katika tarafa ya Loliondo na Sale, ambapo tulifanya kazi kwa kushirikiana na hospitali ya KCMC chini ya ufadhili wa CBM Christian Blind Mission, sambamba na dawati la uratibu wa watu wenye ulemavu THRDC ambao wamekuwa wakitoa elimu juu ya haki ya afya bora kwa watu hawa wenye ulemavu. Na sisi kama taasisi ya msaada wa kisheria Ngorongoro pia tukiwa sehemu ya wenyeji wa project au mradi huu. Leo tunasema tunashukuru kwamba huduma ilianza tarehe 15 tukiwa na watoto mbalimbali kutoka shule ya msingi PI ambao tuliwafuata na wengine kutoka shule ya Mama Sara, lakini pia wenyeji wengine kutoka tarafa ya Loliondo ambao ni watu wazima na watoto wengine, ambao kwa watoto waliofanyiwa upasuaji wa pua, koo, masikio tulikuwa na watoto 25 kutoka Piaya na 20 na watoto watano kutoka Mama Sara. Na kwa sasa tunashukuru kwamba watoto wote wameshaweza kufanikiwa kufikia malengo yale ya kusaidiwa kutolewa zile nyama za pua, kutolewa zile tezi ambazo zilikuwa zinasababisha wao kupoteza usikivu na huduma zingine za macho ambazo tumeweza kuona kwamba kulikuwa kuna wengine watoto wana shida ya allergy ambao walipata dawa, lakini hivyo hivyo kulikuwa kuna wengine walikuwa na shida ya matatizo mengine ya pengine kwa sababu ya usafi wa watu kushindwa kutumia maji safi katika kusafisha pengine hizi macho. Pia tumekuwa tukitoa elimu hiyo na imefanikiwa. Na kwa kufika hivyo niseme tu ni project ambayo ni endelevu au ni mradi endelevu, kwa sababu tumeona katika jamii hii changamoto kubwa kwanza ni umbali wa watu kufuata ya huduma katika zile labda zile hospitali kubwa za kirufaa, kwa mfano zile Mount Meru, tuseme ile ya Moshi KCMC. Na leo hii tunasema kwamba CBM kupitia mradi wake huu wa afya ambao pia imewezeshwa kupitia hii taasisi ya msaada wa kisheria Ngorongoro, yani Ngorongoro Legal Aid Center, imezidi kufungua mlango wa watu hawa kupata msaada. Sambamba na hilo pia tuwashukuru CBM kwa sababu pia pamoja na kwamba wanatoa huduma za afya, wamekuwa pia wakiwezesha vifaa mbalimbali ikiwemo fimbo nyeupe za kuongozea wale wenye ulemavu wa macho, ambao tulipokea pia fimbo 45 kama sehemu ya kuendeleza huduma hii iweze kwenda mbali. Kwa hiyo pamoja na hilo pia ni shukuru dawati la utetezi wa wenye ulemavu THRDC chini ya uongozi wa Emmanuel Majeshi, kwa sababu wamekuwa pia wakifanya jitihada za kusema kwamba haitoshi kumuonyesha mtu haki yake, kama haki zingine pia afya ni sehemu ambayo pia wamekuwa wakiangalia. Sambamba na hilo pia tushukuru hata wengine kutoka taasisi hii ya Ngorongoro Legal Aid Center, uongozi mzima na wafanyakazi wote kwa kuonyesha utayari na umoja wao katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa kushirikiana na halmashauri ya Ngorongoro chini ya mkurugenzi pamoja na DMO pamoja na afisa elimu maalum pamoja na ofisi ya ustawi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, niendelee kusema kwamba nitumie pia nafasi ya kuwakaribisha wadau wengine wenye mapenzi mema kama walivyo CBM kuhakikisha kuwasaidia hawa watu wenye mahitaji haya, yaani watu wenye ulemavu kupata mahitaji yao ikiwemo haki ya kupatiwa huduma ya afya. Lakini pamoja na afya tuna miradi mbalimbali ikiwemo pia elimu. Wengine tunawaibua watoto wanahitaji kupelekwa shule, mbali kupelekwa shule, wengine bado tunahitaji kuwafichua kutoka ndani, bado mfumo wa jamii bado hujabadilika. Pia nitoe rai kwa jamii kwamba ni wasaa sahihi sasa tubadilishe mitazamo, tubadilishe pia mifumo yetu ya maisha ya kuwaona hawa watu kwamba pengine ni watu waliolaaniwa, pengine ni watu wasioweza. Kwani ingekuwa ni hivyo, hata mimi nilipo hapa ni mtu niliye na ulemavu wa macho, lakini kwa sababu ya kukutana na mifumo sahihi, sasa hivi niko katika nafasi hii ya kuratibu masuala haya ya watu wenye ulemavu katika wilaya Ngorongoro na hata katikati ya maeneo mengine.
Kwa maana kwamba kama pengine wazazi au walezi au jamaa waliokuwa wananizunguka wangeniacha, wangenificha, maana yake nisingefikia hapa. Kwa hiyo kwa kutoa rai ni jamii ielewe kwamba ni wakati sahihi tubadilishe mitazamo, tubadilishe mifumo ya maisha na kuwatoa hawa watu na kuwapatia huduma stahiki, ikiwemo huduma za kiafya, huduma za kielimu, huduma zingine kama kushiriki katika mifumo mingine ya maendeleo au ya kiuchumi bila kuwaacha, tukiamini kwamba ulemavu sio kulemaa, yani kwa kimombo disability is not inability, kwamba hakuna chochote kitakachowahusu wao pasipo wao kushirikishwa. Tuanze pamoja, tutembee katika kuhakikisha tunafikisha malengo yao.